Hii hapa Viwanjani ya Clouds Habari. Kama ilivyo kawaida yetu, tunakutana hapa na kutembezana kwenye baadhi ya viwanja, tuangalie stori gani ambazo zinaongelewa sana viwanjani humo. Mimi naitwa Jacob Mbuya. Kocha wa zamani wa Mbeya City Juma Mwambusi aeleza thamani ya makocha wazawa wenye vigezo na uwezo akilinganisha na makocha wa kigeni. Taarifa kamili anakuja nayo hapa James Andrea Tupa Tupa.
Miamba ya soka nchini England, Chelsea inapewa nafasi ya kwanza kumsajili kiungo wa Barcelona Philippe.
Undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Kwa taarifa za michezo za kina zenye tija na za wakati huo huo, ungana na Viwanjani leo.
Msimu wa Ligi Kuu 2017-2018 Tanzania Bara ndio ulikuwa msimu wa mwisho kwa makocha wasio na leseni A ya CAF kufundisha timu za Ligi Kuu na leseni B kama wasaidizi. Hivyo walimu wenye leseni C na kuendelea hawataruhusiwa kuwa kwenye benchi la ufundi. Hilo ndio lilikuwa lengo la Shirikisho la Mpira wa Miguu hapa nchini TFF, kuona soka likipiga hatua kwa kufundishwa na walimu wenye elimu kubwa ya mpira, na ndio maana wamekuwa wakitoa kozi za leseni A na B kila wakati chini ya mkufunzi Sunday Kayuni. Lakini hii leo baadhi ya timu zinazoshiriki Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ndio kikwazo kwa makocha wazawa wenye elimu kubwa na uwezo kwa kuwadharau na kushindwa kuwapa haki zao tofauti na makocha wa kigeni. Hilo analithibitisha kocha msaidizi wa zamani wa Yanga na Azam FC na aliyekuwa kocha mkuu wa Mbeya City Juma Mwambusi.
Viongozi tu wa vilabu mara nyingi wanaangalia sana kama makocha akiwa kigeni wanaweza wakataka material wakapewa haraka, lakini wewe kocha kama unakuwa mzawa, basi ukienda kusema wewe programu yako sidhani kama itazingatiwa sana kuliko wao wenyeji. Kwa hiyo mimi nimejifunza hiyo mambo kwamba wanapokuwa makocha wengine wanakuwa wakienda akisema kinataka hiki nataka anakamilishiwa, lakini wewe ukisema unaweza mtu akakuomba excuse kwa sababu anaona si Mtanzania mwenzake, maana basi unataka mipira 100 watakupa mipira 20. Lakini ukiona tofauti yake inakuja hiyo inakuja. Kwa hiyo nimejifunza vitu namna vingine kwamba kumbe katika viongozi ukisema hiki kitu na sisi tunatakiwa tuthaminike kama wale wanaothaminika, jambo la namna hiyo.
Asilimia 50 ya makocha wanaofundisha Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa sasa ni makocha wa kigeni, huku asilimia 50 nyingine ni makocha wazawa, tofauti na miaka miwili iliyopita ambapo makocha wa kigeni walifika hadi asilimia 70 katika ligi yetu.
Asante James Tupa Tupa kwa taarifa hiyo. Na Chelsea imepewa nafasi ya kwanza kumsajili kiungo wa Barcelona Philippe Coutinho. Taarifa hii anakuja nayo Master Tindwa.
Miamba ya soka nchini England, Chelsea inapewa nafasi ya kwanza kumsajili kiungo wa Barcelona Philippe Coutinho. Kiungo huyo wa kimataifa Brazil anatazamiwa kuihama miamba hiyo ya Camp Nou baada ya kumaliza mkataba wake wa mkopo kwenye klabu ya Bayern Munich. Coutinho amekuwa kwenye wakati mgumu tangu alipoihama Liverpool mwaka 2018 kwa ada ya euro milioni 142. Kwa sasa anatajwa kuwa na nia ya kurejea kwenye ligi kuu ya England. Liverpool haina dhamira ya kumrejesha kiungo huyo aliyelazimisha uhamisho wa kujiunga na Barcelona miaka miwili iliyopita. Ingawa Chelsea inahitaji huduma ya kiungo huyo, lakini wapo tayari kumsajili Coutinho kwa mkopo. Coutinho amechezea Bayern Munich michezo 32 akifanikiwa kufunga magoli 9 huku akitoa pasi magoli 8, ingawa hana namba ya kudumu kwenye kikosi cha kwanza.
Klopp, kocha wa Liverpool, tabia hii anayo kwa muda mrefu sana tangu akiwa Dortmund. Yeye kama mchezaji ulitaka kuondoka katika timu yake na ukitaka kurudi tena nafasi utaisikia tu. Mimi naitwa Jacob Mbuya, asante sana Harris Kapiga. Asante pia wewe kwa kutenga muda wako kuifuatilia Viwanjani ya Clouds Habari. Nikuambie tu kwamba huu ndio mwisho wa Clouds Habari. Tukutane tena hapa kesho saa 1:30 za usiku. Usiku mwema.